Pia tumeweza kupata nafasi ya kutembelea eneo jipya ambalo linaandaliwa, ambalo ni eneo la upanuzi kwa ajili ya hicho kiwanda, eneo maarufu kwa jina la Kitengule. Na hili eneo ni eneo jipya kabisa, kwa maana kwamba eneo lina ukubwa wa hekta 16,000. Tumeona kwa kweli management walivyojipanga, wako kazini. Tumeona mashine nyingi zinavyotengeneza sasa eneo jinsi linavyoandaliwa. Ni matumaini yetu kwamba kama viwanda vyote vya sukari vikifanya jitihada zinazofanywa na kiwanda kama kiwanda hiki cha Kagera, ni dhahiri kwamba lile tatizo ambalo tumekuwa nalo la kukumbwa na uhaba wa sukari halitatokea zaidi tena hapa nchini. Na ikumbukwe kwamba mahitaji ya sukari hapa nchini Tanzania ni tani 450,000. Na ukitizama kwa jinsi ambavyo viwanda vyetu vinne tulinavyo nchini ambavyo vilikuwa vikizalisha, tumekuwa tukijitahidi sana, uzalishaji unakomea tani 320,000 mpaka 350,000. Hapo tunakuwa tumejitahidi sana. Lakini sasa unakuta sasa ukitizama mahitaji yetu, kwa maana ya mahitaji ya sukari ya nchini, alafu na uzalishaji unaofanywa katika viwanda vyetu vinne, unaona kwamba ni lazima kwamba kila mwaka lazima kuna kuwepo na tatizo la sukari, ambalo mara nyingi linakuwa ni katika vile vipindi ambavyo kunakuwa na mvua nyingi zinapokuwa zinanyesha. Kipindi hicho na ni kwamba mashambani kunakuwa hakuwezi kwenda kuendeka. Kwa maana hiyo, na wao watu wenye viwanda wanatumia kipindi hicho kwa ajili ya kufanya ukarabati mdogo na ukarabati mkubwa wa mashine zao katika viwanda. Lakini kipindi hicho nayo ikumbuke pia kwamba ni kipindi hicho hicho ambacho sasa miwa inakuwa imekunywa sasa na maji mengi kiasi kwamba wakiamua hata kuzalisha inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kiasi cha maji kitakuwa ni kingi ndani ya mua, ambapo watakuwa wao wanapata hasara kubwa. Sasa ukitizama kwa ujumla wake na hizi jitihada ambazo tunaziona za makusudi zinafanywa na uongozi wa Kagera, ninaamini kabisa baada ya kipindi cha miaka 5 ijayo, hizi jitihada ambazo nimesema zinafanywa na kiwanda hiki cha Kagera zikafanywa na viwanda vingine ambavyo vilivyoko nchini ambavyo ni pamoja na Mtibwa, Kilombero pamoja na TPC kilichoko Moshi, ninaamini kabisa Tanzania tutakuwa na sehemu nzuri sana katika suala zima la uzalishaji wa sukari. Tutakuwa tumeondokana na tatizo lililopo la upungufu wa sukari, na zaidi tutapata sukari ya ziada ambayo tutauza kwa nchi zetu za jirani, ambazo sasa tutakuwa tumefanya biashara, na zaidi na serikali itakuwa imepata pato kutokana na kuuza sukari nje ya nchi. Sasa ni wito wangu sasa kwa viwanda vingine vitatu vilivyopo nchini, na mimi binafsi kama katibu mkuu nitapata nafasi tena ya kutembelea viwanda vingine hivyo vitatu vilivyobakia, niweze kuangalia namna gani wao wamejiandaa, na kama maandalizi yaliyofanywa hapa na Kagera Sugar na yamefanywa tena pia na kwenye viwanda vingine, basi tutegemee mapinduzi makubwa kabisa. Na kwa sababu hata ukiutizama huu mradi wa Kitengule, unaona kabisa kwamba uongozi wa Kagera Sugar umedhamiria kuondokana na hili. Kwa hiyo sifa kubwa tuwapatie viongozi, uongozi mzima pamoja na watumishi wote wa kiwanda cha Kagera Sugar. Kile wanachokifanya ni kikubwa, na sisi, mimi binafsi katibu mkuu na msafara wangu tumeridhishwa. Sisi serikali kwa upande wetu tutaendelea kuwatia moyo na kuwasaidia kwa kadri ambavyo itakawezekana, ili kuhakikisha kwamba wanapofanya jitihada zao za kuzalisha kwa wingi, basi wasiweze kupata vikwazo. Na yale ambao tumeyaona kwa maana kwamba yanakuwepo pengine ni vikwazo vidogo, uzuri ni kwamba kwa sababu tumekuwa tumefuatana na viongozi wa wilaya, tuko na mkuu wa wilaya wa Karagwe ambaye tena ni kaimu mkuu wa wilaya ya Misenyi. Ni imani yetu kwamba kwa ushirika wetu, kwa kuanzia viongozi wetu wa wilaya mpaka sisi ambao tuko wizarani, tutafanya vizuri kwa ajili ya kuwasaidia viwanda vyote vya sukari, ili siku ya siku basi ndoto ya mini, ili suala la tatizo la sukari liwe ni ndoto kwa nchi yetu.